Tunaelekea Manyara kusindikiza mwili wa bosi. Sasa wakati tunashuka tunaelekea kwenye hii njia, warori akawa ametoka huko chini anapandisha juu, na sisi hapa tunatoka juu tunashuka chini, warori akawa anapandisha. Alafu sisi hapa nyuma kuna magari yanatufuata kama matatu. Sasa huyu warori wakati anapandisha alikuwa kama anasinzia, yani anachezesha gari. Sasa sisi hapa tulikuwa tumezungukwa na magari. Kwa kuna posta kama mbili nyuma yetu, kwa kuna posta mbili nyuma yetu. Kwa sasa wakati anakuja akawa anatupigia honi, yeye anapocheza kama alikuwa na usingizi. Kwa hiyo yani akawa anatufuata sisi hapa. Kwa sisi hapa kabidi tuchetue kwenda kule. Kwa hiyo yani yeye akawa amevuka mpaka chake ameingia upande wetu. Kwa hiyo dogo ikabidi sisi hapa tumkwepe tusogee. Watu walikuwa wamesinzia, wengine kwa usingizini ndio kuja kushtukia gari inacheza sana yetu sisi hapa. Kwa hiyo yule dogo naye dereva kama amechanganyikiwa. Alipochanganyikiwa mimi nikawa nimeshika usukani wa gari, kwa tunavutia pembeni. Kwa hiyo alikuwa amesinzia kuogopa vile vioo vya nani vya kioo cha gari vikamuingia machoni. Kwa haraka haraka kwenye gari watu wapungui kama saba.
Saba.
Kama saba kwa haraka haraka.
Poleni sana.
Asante.
Wawili na wanawake wako watatu.
Mm. Mm.
Na majeraha makubwa yalikuwa ni yale ya kukatwa na vioo.
Na vioo. Mm.
Mm.
Kwa hiyo wapo ambao tumeweza kuwashona,
Mm.
ndio, na kushona vidonda vyao, lakini wanatofautiana kidogo aina ya majeraha.
Mm.
Mm.
Ndio. Mfano huyu mama yeye alipata jeraha ambalo ilikuwa ni kukatika kwa mdomo wa juu hapa
Haya maandishi Mm.
Abaki.
hapa.
Kideo.
Ndio, hakuwa na majeraha mengine. Kwa hiyo tumeweza kuyashona na kucontrol hiyo hali ya kupoteza nani damu. Na sasa hizi yuko stable.
Mm.
Lakini kuna wengine nao ambao pia wameshona, ila kuna mmoja ambaye yeye tunaona majeraha yake yalikuwa kidogo makubwa makubwa.
Mm.
Kwa hiyo tunataka daktari wetu wa macho aweze kumwangalia, then tuweze kuamua tunaenda na hatua gani nyingine.
Mm. Mm.
Ndio. Sawa. Lakini kuna kina mama kama watatu
Watatu.
hawana hali mbaya, ni maumivu tu yale ya kawaida ya baada ya ajali.
Sawa, nakushukuru Dokta. Pole sana. Mungu atakusaidia tu. Yeye aliyekunusuru pale ndo anayekuponya.
Sawa, na sisi tuna kwa taratibu zetu huwa tunaendelea kuwahudumia kama hivi. Lakini wanasema majeruhi kuwakimbiza kimbiza sio tiba.
Mm.
Cha kwanza ni kufanya zile life saving kwanza, zile za kuokoa maisha.
Mm.
Naangalia upumuaji wao uko vizuri, kama kuna majeraha na kupoteza damu mnayadhibiti, then mnakaa nao kuangalia. Inawezekana hata kwa baadaye yule ambaye sasa mtaona atahitaji usaidizi kwenda kwenye hospitali kubwa, unampeleka lakini akiwa stable sasa.
No. Stabilize.